Fursa sasa ya kuweza kujadili vitu vyetu tukiwa na sauti moja, nguvu moja. Umeona? Kwa sababu mara ya kwanza tulikuwa tunafanya utekelezaji lakini chama hakipo.
Mm.
Kwa sasa hivi tunafanya utekelezaji tayari chama nini kipo. Umeona? Kwa lengo ilikuwa ni hiyo, kwanza ni kutuunganisha sisi kama madalali wa mahakama. Tutambuane nani yuko wapi na ni kwa sababu kwa nchi nzima mpaka sasa hivi tupo jumla 121 kwa Tanzania.
Okay, madalali.
Madalali wa mahakama 121. Sasa kuna wengine ndani yake wana kofia mbili, kwa maana ni dalali wa mahakama lakini pia ni msambazaji nyaraka za mahakama, kwa sababu hizo ni vyeti viwili tofauti.
Mhm.
Okay.
Na kuna wengine wao ni wasambazaji nyaraka za mahakama, sio dalali wa mahakama.
Sio dalali.
Lakini kwa mfano kama mimi navaa kofia zote mbili. Kwa hiyo nina majukumu yote mawili na kila mwaka tuna renew hizo leseni zetu.
Madalali hawa wa kawaida sasa nikijaribu kuoanisha ama tafsiri na shughuli zile za madalali. Madalali wa kawaida hawa ambao tunakutana nao wanaotuuzia nyumba na viwanja na nini, wao ujira wao upo katika siku anapofanikisha ile biashara, aidha kuchukua sehemu ya asilimia ya lile pato
Mm.
hivyo sana sana. Sasa sijajua ninyi mnajilipa vipi inapotokea umeenda kusimamia kuna kesi ya madai let's say ya shilingi 10,000, wewe unajilipa vipi na anayekulipa ni nani?
Aha, hilo ni swali zuri na ndio maana nilikusomea, yani sisi uteuzi, malipo, kila kitu kinachohusiana na sisi tunaongozwa kupitia the Court Brokers and Process Server Appointment, Remuneration and Disciplinary Rules. Umeona? Maana yake ni nini? Mimi naweza nikafanya kazi kama dalali wa kawaida, huyo unayemwita wa kawaida. Naweza nikafanya hiyo kazi kama dalali wa kawaida. Lakini kazi yoyote ninayoifanya kwa mwamvuli wa mahakama, maana yake ni kwamba nitalipwa kwa utaratibu wa mahakama. Na kuna utaratibu kabisa. Mfano, nimeuza kitu kisichozidi milioni 5, inatakiwa nilipwe 10%. Kisichozidi milioni 5, 10%. Kikisha zidi hapo, utaratibu unabadilika kwa mujibu wa sheria. Tuchukulie mfano labda ni milioni 30. Nikiuza kitu cha milioni 30, nitachokifanya, unaitoa milioni 5, inabaki 25. Hii milioni 5 nitachukua ujira wa 10% nitalipwa. Ila hii ya 25 inayobaki nitachukua asilimia, kama sijakosea ni 7.
Okay.
7. Lakini jumla ya pesa nitayolipwa kutokana na hiyo kazi yoyote isizidi milioni 12.
Na ndio ukiangalia hapo ukichora 5% na 7% ndio unapata hiyo milioni 12 katika kima cha milioni 30.
Yaani milioni 12 nimekuwa, yaani sio 30. Hata leo ukasikia nimeuza jumba bilioni 8, sitakiwi kulipwa zaidi ya milioni 10, kwa sababu lengo la mahakama ni kutoa huduma.
Okay. Na mbili.
Huduma hiyo ni kuhakikisha watu wanapata haki.
Okay.
Sasa kuna muda fulani kwenye udalali wa kawaida tunaweza tukaingia labda mkataba na benki fulani kwamba bwana utalipwa 10% ya chochote utachokusanya. Lakini huku ni tofauti. Sasa 10% labda ya milioni 100 ni milioni 10. Lakini unaenda kwenye kazi ya mahakama ambao unaenda kuuza property ya bilioni 1, haulipwi zaidi ya milioni 12.
Na mbili. Okay.
Kwa sababu lengo la huku ni nini? Huduma, kutoa haki. Yaani ile pesa isiwe kikwazo cha mtu kupata haki yake.
Okay.
Ndio hiyo tofauti.
Mm.
Hiyo ndio tofauti.
Kwenye mmewekewa ukomo.
Kuna ukomo ambao tumewekewa, kuna utaratibu kabisa kuanzia kwenye kukamata, kwenye kuuza, kwenye kuattach. Kuattach ni kukamata of course, sawa. Kwa hiyo kuna utaratibu wa kukamata mali zinazohamishika na zisizohamishika. Sasa isiyohamishika nimeikamata. Kwa mfano hata jengo liwe ni la bilioni 10, inatakiwa nilipwe 3%. Hiyo 3% isizidi milioni 1,500,000.
Mm.
Okay.
Kukamata jengo la bilioni 10. Sababu yale mabilioni 10 sio yako. Wewe upo pale kuhakikisha haki ya mtu inafanyaje, mtu anapata haki yake.
Mtu anapata
Lakini sasa tungeenda kwenye hii ambayo tunaifanya kwenye private sector 10%. Kwa hiyo kama nimekamata jengo la bilioni 10, yaani unakuta pale una bilioni 1. Unarudi kule Mbeya unafurahi, Wasafi wenyewe pia wanafurahi.
Nasikia sometimes inakuwaga anayewapa nyie dili ni nani? Ni mahakama au mshindi wa kesi?
Nataka pia kuuliza.
Sasa okay, kwa huku kwetu hatutumii neno deal, nahisi labda kwa sababu ya Ukongo, lakini huku kwetu ni kupewa amri.
Oda.
Mahakamani ni amri. Sawa, mtaani naweza tukasema kazi. Inaonipa mimi kazi ni mahakama, sio mshinda tuzo wala mshinda tuzo. Mahakama yenyewe ikishafikia hatua sasa ya kusema tunamwengeji dalali, wenyewe wana orodha ya madalali wote, na sisi madalali, kila dalali ana mkoa wake.
Okay.
Mimi wa Dar es Salaam siwezi kwenda kufanya kazi Mbeya, wa Mbeya hawezi kuja Dar es Salaam, labda iwe ni kwa oda maalum sana ambayo itahusiana labda na mahakama kuu. Unajua mahakama kuu zina division ya ardhi, kazi, biashara, hususan kwenye kukamata vitu ambavyo vinahamishika kama magari. Huwezi kusema gari itakuwepo Dar es Salaam muda wote, labda itakuwa kamate jana ilikuwa Dar es Salaam, kesho mnaisoma ipo Mwanza, inatakiwa iende ifanyaje? Kwa sisi tunapewa kazi na nani? Na mahakama.
Mahakama. Okay.
Na mahakama yenye zinaweza kututeua sisi ni kuanzia ngazi ya wilaya. Mahakama ya mwanzo itasikiliza shauri mpaka itafikia hatua ya kusema sasa inatakiwa patikane dalali, lile jarada au faili litaitwa mahakama ya wilaya.